Kwanza lazima tuwapongeze kwa kazi kubwa waliofanya na hatimaye kupata ubingwa. Ushindani ulikuwa mkubwa, na unapokuwa kwenye ushindani lazima mmoja afanikiwe kuibuka na namba moja. Namba moja amefanikiwa kuibuka yeye, manake ni kwamba hatuna budi sisi kumpongeza kwa kazi kubwa ambayo amefanya. Sisi kama Simba Sports Club tunayo mengi ya kujilaumu sisi wenyewe binafsi, sisi tunayo mengi ya kujifunza, sisi tunayo mengi ya kujikosoa, sisi tunayo mengi ya kujirekebisha. Kwa ufupi ni kwamba tuna kila sababu ya kukaa chini na kuangalia tunakosea wapi, huu ukiwa msimu wa tatu tunamaliza pasina kupata taji. Kwa hiyo hii imemalizika kwa maana ya mbio za ubingwa, lakini inafungua ukurasa mwingine wa kupigania nafasi moja ya thamani iliyobaki katika ligi yetu, nayo ni nafasi ya pili. Kwa hiyo sasa hivi tumelingana alama na Azam FC, manake ni kwamba tuna kila sababu ya kufanya vizuri zaidi katika michezo yetu iliyobakia ili tuweze kuchukua nafasi ya pili. Haitakuwa nyepesi. Mechi hivi sasa ni ngumu kwa sababu unacheza na watu ambao wanakaribia kukata roho. Kwa hiyo wanapambana kweli kweli kuhakikisha kwamba wanabaki katika ligi kuu. Kwa hiyo mechi zinakuwa ngumu, lakini vyovyote iwavyo tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunasekiwa nafasi ya pili, na kwa ubora tuliokuwa nao kwa siku za hivi karibuni, imani yetu ya kushika nafasi ya pili ni kubwa mno. Ni sisi wenyewe kama Simba kurekebisha sehemu ya mapungufu yetu, kuboresha kwenye ubora wetu, twende tukachukue nafasi ya pili, twende ligi ya mabingwa Afrika.
Semaji, mara baada ya kupata ushindi dhidi ya Azam tuliona uliweza kuposti kwamba sasa unaungana kuweza kumwombea mema Feisal kuweza bado msimamo uko pale pale ama?
Sasa tuna vita rasmi sisi na Azam, kwa hiyo tunapambana na Azam kuhakikisha kwamba tunachukua nafasi ya pili. Kwa hiyo vita zote zinakufa rasmi. Sasa tunapambania kuona mnyama anamaliza nafasi, na mimi naiona Simba ikishika nafasi ya pili, naiona Simba ikishiriki ligi mabingwa msimu ujao, kwa sababu huo ubora tunao. Kwa mfano mchezo wa jana dhidi ya Kagera Sugar ulikuwa ni mchezo ambao uko mkononi mwetu, ulikuwa ni mchezo ambao tungeweza kumaliza kipindi cha kwanza kwa ushindi mnono, mabao matatu mabao manne, lakini makosa